Injinia njoo wewe ndio unanielewa kitu tunachozungumza hapa. Reject zote hizi zote hapa mtakwenda kuchukua zile za kule ndani, hizi za hapa na zile za kule nje zote. Mnazirudisha kwa hao watu waliowauzia, mwambie warudishie mbao nyingine mpya ambazo sio reject, zinazolingana na hela iliyolipwa. Hamrudishi hizi mbao. Wote nawapiga bangili. Wote. Wote rudisha hizi mbao zote zirudi. Wewe nani hapa?
Na kwa nyongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Mjumbe wa bodi.
kwa nyongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna siku nimekuja tukiwa na mratibu nikatoa maelekezo. Nikamwambia hivi, ni marufuku kulipa fedha inayohusu mbao au jambo lolote la majenzi bila kuwa na injinia amefika hapa. Ndio maana hata mimi na unachokiongea mimi nakubaliana nacho kwa sababu tushatoa maelekezo. Kwa hiyo mimi mpaka saizi bado na imani kwamba hizi mbao wale waliochana bado hawajalipwa kwa sababu injinia wangu hajanithibitishia kwamba ameshazi certify.
Hivi nani ofisa gani hasa aliyekwenda kununua hizi mbao? Nani hasa yule alikwenda pale? Alikuwa amekunywa pombe? Huyu alikuwa amekunywa pombe?
Wanaonunua bodi ya shule.
Nani? Mimi nataka kujua hasa hasa wale, kama ni Tabora, kama ni hapa Kaliua, kama ni kule Urambo, ndio.
Kuna hii hapa. Sasa hii alienda
Haya. Huyu alilipia kitu cha namna hii. Alikuwa kulipia kitu nani?
Na yeye kashiriki kwenye wizi tu huyu mtuhumiwa.
Huyu aliyehusika na hii nani?
Haiwezekani jamani, kutumia hata hiyo hela ya serikali ionewe huruma.
Nani alikuwa kununua hizi mbao? Ofisa ambaye alioda hizi mbao ni yupi? Headmistress, tuambie nani alikuwa kununua mbao?
Lakini hizi mbao wanakuwa wanazileta, wanapozileta watakuja baadaye, tuna sort. Tuna sort.
Mbao zimenunuliwa wapi hizi mbao?
Ni hapa hapa wanakata hao watu wa huku kijijini.
Watu wa kijijini wakati mnapochukua wanawapa zawadi, wanawapa bure.
Sasa Wakija tukisoti tunawalipa.
Sikiliza bwana, wewe unaniambia maneno uongo. Mimi nimekuta mbao zile zimeshafungwa kule, zinaanza kupelekwa kwenye kenji kule, wanakwenda kupandisha kule. Zile kule tulikotoka, kule kunakojengwa. Kwani kilichonishtua ni hizi mbao? Zile nishtua ni zile za kule pale. Madam, be careful with me. Kabisa, tuelewane hapa. Wewe usiseme uongo kwa hapo na naambia eti kwamba wanakuja hapa na nini na nini. Mmekwenda kuchukua mbao. Wewe unapotoa hela, wewe mnanunua mabanzi tu kila siku, mnanunua mabanzi tu, mnanunua mabanzi. Hii kitu mimi nitakuja kuanguka na watu hapa, alafu mtaletea shida hapa. Na hii naisema kwa mkoa mzima wa Tabora. Hakuna kununua mabanzi kwa ajili ya kujenga nyumba hapa. Kwa sababu hii yote ni grand corruption inatembea hapa. I'm saying, na hii hapa mkurugenzi unisikize vizuri na district commissioner unisikize vizuri. Mbao zote ambazo ni reject hapa, nataka zote zirudishwe. Don't pay a single cent. Wewe mbao usijalipia, usitoe hela. Wakikuuliza waambie mkuu wa mkoa amesema hamna kulipa hela hapa. Wewe unatoa takataka alafu unachukua hapo unakwenda kunijengea nyumba kule. Mkuu wa wilaya, hivyo vitu ndivyo vitu vya kuangalia. Nataka nipate a substantive report kwamba hii kitu yote mmerudisha. Kama waliwaachia hela kule, mtakwenda kujuana nao kule. La sivyo, mkurugenzi jiandae kukata mishahara yote. Shughuli hii kitu lazima mje hapa mwisimamie. Mbao zinauzwa bei ghali sana hapa, wanakwenda kununua reject, wanalipa hela za genuine. Alafu kule wanapeana cha juu. Watu wowote duniani wakitaka kukuibia, watatengeneza mazingira kwanza ambayo ni genuine. Wewe nenda kwenye taasisi yoyote, wakitaka kuiba kwanza wataanza na kuambia tunaazima. Kwa sababu haitakiwi ionekane kwamba zinaibiwa. Kwa hiyo isionekane kwamba tunaiba. Alafu baadaye wanasema leta tena tuazime. Baadaye deni linakuwa baya. Alafu mwisho, kwa sababu kiongozi hatakiwa aambiwe kwamba ameiba, anatakiwa aambiwe ameazima. Ndio zimeibiwa hivyo. Mnisikize vizuri. I'm saying mkirudia mchezo huu, mwe na hakika mtapata msukosuko ambao hamkuwahi kuona. Nasomba hao wote natupa ndani.